Yeah. Uh-huh.
Mwanamume kigwasu.
Ah, kakufanya nini shoga yangu?
Simuelewi.
Si nilikwambia lakini niliona tu huduma zake yani.
Sasa sijui nifanye nini. Sina hata mnaye. Sitaki kabisa hata kumuona. Sitaki, sitaki.
Yaani mimi nilisema shoga yangu huyo mwanaume hakufai, achana naye, lakini ukawa unielewi.
Umeona eh?
Imeniuma kama ni shoga yangu siku hizi.
Lakini nampenda.
Wewe unampenda mwanaume ambaye hakujali kipesa, hakujali kukuthamini wewe kama wewe.
Hapana.
Afu inaonyesha yule ni mume wa mtu yule.
Ah, hivyo sio hivyo yani, lakini nadhani anakuwa ananiangalia kwanza, labda ananipima nione niko vipi.
Hakuna bwana. Hawezi, huwezi kabisa yani shoga yangu, mimi ndo nakupa live.
Lakini
Mwanaume ambaye asiokuwa na pesa si mwanaume.
sio kwa maana pesa, nimekwambia. Mapenzi ya kweli lazima mtu akuangalie kwanza. Anakuona huyu mtu ana tamaa, huyu mtu ana mapenzi ya kweli na mimi au anataka kitu gani kwangu mimi.
Hawezi, yani hawezi kwanza kuwafikia watu wangu mie.
Simu eh. Nani tena?
Na shoga. King huyo.
We.
Kweli my husband king.
Umelalia upande gani leo mwenzangu?
Shoga sijui, yani sijui kanikumbukia nini.
Wakulia. Ah, mna.
Halo. Hey, poa. Safi tu. Imekuwaje leo mpaka umenikumbuka? Haya bwana. Uko wapi saizi? Ah, haya bwana.
Mwambie mama Mwasi anakuja huko.
Mama Mwasi anakusalimia hapa. Ah, poa. Mwasi anakusalimia hapa. Naomba ongee na wewe mara moja. Ongea naye basi.
Eh? Shem, shem, Baba King mwenyewe. Niambie. Eh? Lazima niingizane ndani ya nyumba na kuaminia baba. Eh.
Ah, inatosha bwana. Acha niongee na mpenzi wangu.
Okay. Bye. Mwa, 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 Shem.
Ah, hapana shoga. Ehe. Ah, naona kubali mabusu ya Mwasi eh? Mm? Basi na mimi naomba unikisi. Okay, asante. Asante. Haya, mchana mwema basi. Poa eh? Na leo ukilala uniote vile vile.
I'm lying to my girl, even though I love her and she all in my world. I give her all my attention and diamonds and pearls. She the one that make me feel on top of the world. Still I'm lying to my girl, I do it.
Pita hivi shoga. Lakini tusije tukaingia nyumba ya mtu bure kama matatizo.
Kwa wapi tena nimeshachoka. Ah, na kibota taxi zilikuwa zinaingia ndani. Michochoro vimejaa, mimi nishajichokea. Ah, hebu mpigie simu. Nishajichokea. Taxi zenyewe haziingii ndani. Vichochoro vimejaa, matatizo matupu. Sijui wapi potea.
Halo?
Halo.
Tumeshafika hapa, sipaelewi ni sehemu gani, ila kuna vichochoro vingi. Hatuelewi hata tupite njia gani ili.
Ah, basi ngoja nitoke niwaangalie niwafuate mlipo. Unaona? Ah. Mimi hapa. Kumbe mko hapa hapa. Karibuni.
Vipi tena Shem?
Safi mambo. Nilikuwa naoga kidogo. Yaani mnanipigia na simu nikiwa choo. Si wajua tena mambo yao. Karibuni. Karibuni. Mambo vipi dida? Hali. Nzuri. Karibuni.
Ah, ngoja ni Shem, na nimekuletea mtu wako, ngoja nikuachie naye.
Sasa shoga yangu, tumekuja wote alafu tunataka kuishia hapa nje.
Ah, Shem sio vizuri bana. Karibuni ndani bana.
Sikuacha na mtu wako.
Shem please bana. Unajua sehemu zenyewe za watu sio, nakuombeni jamani, karibuni ndani.
Nakuomba besti bwana, twende.
Pita Shem, umependeza Shem.
Asante.
Okay.
Ndio unakaa hapa Shem?
Shem, ndo unajua maisha tena yalivyo, vitu vya kawaida na vya kupita.
Okay.
Sijui niwaletee kinywaji gani?
Mimi si unajua kinywaji gani mpenzi wangu? Napenda sana kunywa wine. Kwa hiyo naomba uniletee wine.
Wine? Ndio, huku wine hamna, huku yani hivi vitu hamna kabisa kwa kweli.
Basi niletee hiyo Fanta Orange kama ngozi.
Fanta Orange hiyo inaweza kupatikana. Shemeji?
Nitakunywa maji. Tunaona nimezoea kunywa wine lakini wine hapa siwezi kupata.
Tuiane radhi. Basi kwa kuwa sina chupa hapa, ngoja nikakuchukulieni basi hapa alafu tuendelee na maongezi. Sawa. Karibuni mjisikie huko nyumbani. Narudi sasa hivi.
Oh. Haya makubwa. Yaani King huyu huyu naomjua mimi King.
King mama wa ma FM, wa Matwanga, wa manini, wa maklabu.
Hey. Nakwambia twanga pepeta jahazi, tunaenda klabu sie, tunakunywa wine leo tunanyosha soda za nzi. Shoga yangu, na hivi alivyotoka anaweza hata akatuna nini, akaenda kukopa hizo soda akaja kutudai hela sisi.
Tujazie nje tu hapo.
Bora tuondoke shoga yangu. Mimi mwanaume kama huyu anifai. Anifai yani.
Leo ndo akufai. Si ungebaki naye kumbe kama mfano mwenzio.
Hanifai, angalia bodi. Wanaume hapo kibao, umesikia? Wanaume hapo kibao pili mtoto na aripo na nichukuliaje?
Leo hiyo
King anifai, naomba tuondoke, anaweza akatukuta bure hapa ikawa matatizo.
ungebaki na mpenzi wako, sio vizuri Ken.
Kwa hiyo basi unanisikiliza unisikilize?
Baki na mpenzi wako jamani.
Siwezi mimi maisha haya siyawezi. Kwa hiyo siyawezi.
Kwa maana hiyo unapenda maisha ya raha tu.
Napenda maisha ya raha, tuondoke bwana, sija katukuta bure.
Nimechelewa kidogo. Maskini mbaya kwa kweli. Kwa yaani umenikimbia? Atakoma kuringa. Achana nayo.
Yeah. Uh-huh.
Mwanamume kigwasu.
Kakufanya nini shoga yangu?
Simuelewi.
Si nilikwambia lakini niliona tu huduma zake yani.
Sasa sijui nifanye nini. Sina hata mnaye. Sitaki kabisa hata kumuona. Sitaki, sitaki.
Yaani mimi nilisema shoga yangu huyo mwanaume hakufai, achana naye, lakini ukao nielewi.
Umeona eh?
Imeniuma kama ni shoga yangu siku hizi.
Lakini nampenda.
Wewe unampenda mwanaume ambaye hakujali kipesa, hakujali kukuthamini wewe kama wewe.
Hapana.
Afu inaonyesha yule ni mume wa mtu yule. Kwanza
Hivyo, sio hivyo yani, lakini nadhani anakuwa ananiangalia kwanza, labda ananipima nione niko vipi.
Hakuna bwana. Hawezi, huwezi kabisa yani shoga yangu mimi ndio nakupa live.
Lakini
Mwanaume ambaye asiokuwa na pesa si mwanaume.
sio kwa maana pesa nimekwambia. Mapenzi ya kweli lazima mtu akuangalie kwanza. Anakuona huyu mtu ana tamaa, huyu mtu ana mapenzi ya kweli na mimi au anataka kitu gani kwangu mimi.
Hawezi, yani hawezi kwanza kuwafikia watu wangu mie.
Simu nani tena?
Nani? Shoga. King huyo.
We.
Kweli my husband King.
Umelalia upande gani leo mwenzangu?
Shoga sijui, yani sijui kanikumbukia nini.
Wakulia. Ah,
Hello. Hey, poa. Safi tu. Imekuwaje leo mpaka umenikumbuka? Haya bwana. Uko wapi saizi? Haya bwana.
mwambie mama Mwasi anakuja huko.
Mama Mwasi anakusalimia hapa. Poa, Mwasi anakusalimia hapa. Naomba ongee na wewe mara moja. Ongea naye basi.
Shem shem baba King mwenyewe. Niambie. Eh? Lazima niingizane ndani ya nyumba na kuaminia baba. Eh.
Inatosha bwana, acha niongee na mpenzi wangu.
Okay. Bye. Mwa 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 Shem.
Hapana shoga. Naona kubali mabusu ya Mwasi eh? Basi na mimi naomba unikisi.
Okay, asante. Asante. Haya, mchana mwema basi. Poa eh? Na leo ukilala uniote vile vile.
I'm lying to my girl, even though I love her and she all in my world. I give her all my attention and diamonds and pearls. She the one that make me feel on top of the world. Still I'm lying to my girl, I do it.
Pita hivi shoga. Lakini tusije tukaingia nyumba ya mtu bure kama matatizo.
Kwa wapi tena nimeshachoka. Ah, na kibota taxi zilikuwa zinaingia ndani. Michochoro vimejaa, mimi nishajichokea. Ah, hebu mpigie simu. Nishajichokea. Taxi zenyewe haziingii ndani. Vichochoro vimejaa, matatizo matupu. Sijui wapi potea.
Halo?
Halo.
Tumeshafika, sipaelewi ni sehemu gani, ila kuna vichochoro vingi. Hatuelewi hata tupite njia gani ili.
Ah, basi ngoja nitoke niwaangalie niwafuate. Ile najua unaweza ukashangaa. Ila ukweli ni kwamba niliwahi kupata matatizo pale ya kikazi na nini, nikafukuzwa, nikanyang'anywa kila kitu. Huwezi amini mimi nilikaa yani kila kitu.
Shosti inahusu hiyo.
Wala Yusu.
Ah, nini mnaongea?
Wewe endelea tu bwana.
Endelea.
Haya basi, na huwezi amini kwamba hadi Segerea mimi nimekaa miezi 3. Huwezi amini. Ndio maana
Na kweli Mungu akusaidia, shida kubwa.
yaani namshukuru kwa kweli. Ndio maana nikaamua kuja hata kuanza maisha upya. Mambo ya kibinadamu na ni vitu vya kupita hivi.
Shida hiyo.
Shida kubwa.
Ndio mambo ya dunia. Najua hamtaweza kunielewa lakini vitu vya kupitia. Ulihitaji labda niwaletee kinywaji gani?
Mimi sihitaji.
Hapa kuna kinywaji kweli hapa?
Ah, hata kama Uswahilini japo maji bwana, mimi nitajisikia vibaya.
Ah, shukrani.
Sijisikii chochote.
Ah, ile wakili, unaweza ukapata hata soda, kuna
Soda nzi
Ah,
maji.
nani anataka nzi?
inatosha. Shukrani.
Wakili, naomba japo maji unywe.
Ah, asante.
Najisikia vibaya. Shem, basi unywe hata soda.
Inatosha.
Ah, siwezi kujaza tumbo mimi.
Hizi hapa.
Nzi.
Mimi najisikia.
Ah.
Ah, sio ya kucheka lakini.
Oh.
King, hata hivyo. No. Unaona hii?
Ndio, hiyo si pete.
Vizuri kwa hilo. Mimi kuanzia sasa ni mke wa mtu, nimeolewa. Kwa hiyo ninachokuomba, usinitafute kwa njia ya simu wala kwa njia yoyote.
Ah, wakili.
Kwa jimi nishapajua hapa, nitakufuata.
Wakili. Unathubutu kunieleza mimi hilo? Au kwa sababu maisha yangu yako hivi? Hii ndoa imeanza lini wewe?
Hiyo no.
Lini? Labda.
Si kaolewa na wewe kashakwambia kaolewa.
Ah, no, sikiliza, mimi inaniuma kwa sababu.
No nini? Inakuuma nini? Si ungeenda hospitali?
No, inaniuma shemeji. Kwa sababu gani mimi nimemuita kwa heshima na taadhima na nampenda. Okay.
Heshima lazima ungekuwepo hivyo.
Sasa kwani hivi si vitu vya kupita shemeji, nani anafurahia au nani anakubali?
Na isitoshe mume wangu ni mkali sana.
Shem, nakutegemea wewe ndio.
Hata hivyo hatuna muda wa kupoteza.
Mtegemea mimi jaji.
No, no, sikiliza wakili.
No nini bwana?
Mimi nahitaji kuongea
Tuna haraka
Ah,
na wewe bwana,
sana.
tuna haraka.
nisikilize.
Ndio.
Samahani shemeji, unajua mimi nimemuita kwa heshima na taadhima.
Samahani.
Nahitaji kuongea naye.
Nipishe, nipishe bwana wewe.
Ndio, naomba unisikilize na sawa basi, naomba nipe dakika moja, tunahitaji kuongea na mpenzi wangu.
Mimi kwa heri. Sina hata time.
No, dakika moja nahitaji kuongea na wewe kwa sababu huwezi jua.
Sasa mbona unafunga mlango?
No, nahitaji kuongea na wewe.
Sikiliza kwanza. Kingi, naomba nisikilize. Ili mradi nishapajua hapa kwako nitakuja.
Sikiza.
Lakini leo tuna haraka sana, nakuomba please.
Sawa wakili, lakini hujui mimi nilichokuitia.
Sina muda tena kuendelea kukaa hapa. Nishakwambia mimi nitakuja mimi.
We twende bwana wewe.
Shemeji, please, nahitaji kuongea naye.
Kwa hapa bwana.
Nisikilize.
Ah.
Wakili, please, naomba usiondoke.
Hebu niache. Kweli. Hivi unajua nitakachokifanya sasa hivi? Yaani lazima nibadilishe laini.
Yaani bora ubadilishe.
Nibadilike, yaani tena nitupilie kwa mbali.
Hebu fanya haraka haraka.
Yaani mimi ana hazi kweli kutembea na mimi.
Mimi nashangaa.
King, King. Ana hazi kweli.
Ana. Yeye ndio kawa vile. Kapigika?
Yaani unajua tunaitwa katika mambo ya raha, matokeo yake tunakuja kupata karaha.
Shika mpe bwana wewe. Fanya ubadili. Yaani unachelewa na wewe.
Hatamani wala fanya kitu.
Toa toa toa.
Mbona dondosha sasa naye?
Ah, ishakuwa tabu.
Anko. Una leni ya Tigo?
Ipo.
Naomba niwekee, nibadilishie kabisa.
Hai.
Yaani King kweli ana akili huyu.
Ndio kawa vile.
Najua tunakuja kupata raha, matokeo tunakuja kupata fedha.
Karaha kapigika.
Nini kufanya? Yaani kachoka vibaya.
Hii hapa anti, kitu kiko tayari wazungu wale unaona.
Najua tunakuja kupata raha, matokeo
Karaha.
Ah. Afu anti, mbona mnamponda sana mshikaji inakuwaje?
Babu, hayakuhusu.
Haikuhusu.
Jua na shughuli zako za dukani, mambo yako hautayawezi.
Lakini maanti, nyewe si ndio msababisha mpaka mshikaji amekuwa vile sasa.
Wewe kaka, hivi una akili timamu?
Ndio nao.
Haikuhusu haya maongezi yetu wala usiingilie.
Lakini
Yaachia kama yalivyo.
Twende achana naye.
Watu wenyewe kujitia mama.
Yaani. Yaani ndio kafulia vile. Hey! Yaani. Jamani, umbea huu mpaka atakuanguka.
Babu vipi?
ambie brother.
Poa, mambo.
Poa shwari. Poa, naona kama kawaida.
Keti hali zaidi. Eh bana.
Mambo naendaje?
Eh bana, nipatie tigo mbili mtu wangu.
Ah, baridi brother. Da, sema nini brother? Ziko hizi za pamoja bwana mbili hizi.
Hizo kuingiza shida niingizie basi.
Ah, poa brother. Ah. Sema brother.
Eh.
Ule mademu uko unaongea nao pale vipi wale brother?
Wewe pia.
Ah, wale wale usimama nao pale.
Nilikuwa nawasindikiza?
Ah, maana yake wamekuja hapo wamechonga kishenzi brother yani.
Ah, taratibu.
Sema siku hizi umechoka kishenzi yani. Yani maisha yako sasa hivi yamekuwa magumu yani wamekuja mpaka hapa mbadilisha mpaka laini yani.
Kwa hiyo wamechonga kichizi.
Brother, wamesema siku hizi umechoka bora kubadilisha mpaka laini yani.
Na maana line wamebadilisha.
Au mbadilisha wameongea tena wameongea ile mbaya brother yani. Sema nini brother?
Eh.
Anaona kama moja sielewelewi yani, nataka kibonyeza bonyeza iki.
Ah, hii keypad eh.
Anaona basi wameongea kishenzi brother yani hapa.
Na hizi nazijulia mwenyewe. Hamna noma. Da.
Wameongea kichizi brother yani.
Kwa hiyo ina maana line wamebadilisha kabisa.
Kwani nani zako wale brother?
Ah. Mademu zangu wale pale kipindi hicho niko fresh nini sasa nikawaita nikajua ni ngoja niwajaribu kama.
Ah, wewe tena.
Kuwaona. Ah, bana kweli rafiki.
Ah, wapatikani kweli?
Kwa hiyo wamebadilisha line kabisa.
Wamebadilisha brother. Kwanza wamekuponda kichizi brother. Yani jinsi ulivyo brother na wanawake jinsi wanakuponda brother ni mwenyewe siwezi kuamini brother.
Ah, bana kweli rafiki.
Ah, wapatikani kweli?
Unasema kweli serious?
Wamekuja brother, sana nakwambia wamekuja.
Kwa hiyo line wamenunulia.
Ah, wamenunua hapa hapa lane na kwa maganda hapo wametupa brother. Ana umechonga kishenzi, sema brother naye kule sasa utakuwa umefulia maana da jinsi ulivyo brother.
Ah, vitu vya kawaida mtu wangu usijali.
Sasa baridi brother, yote maisha bwana. Si unajua wale wanawake bwana.
Eh bana hawapatikani rafiki.
Hawapatikani.
Eh, lakini nini vitu vya kupita mtu wangu. Wewe usimind yani.
Baridi brother. Maisha bwana brother.
Usijali au vipi?
Wale wanawake si unajua.
Eh, vitu vya bana ile buku yako nilikuletea eh?
Tumeumbwa nao kwa ajili yetu sisi wale bwana. Hamna brother, sema nilikuwa bado shilingi 500 na kudai yani. Ilibaki shilingi 500 tu brother.
Basi nitakuletea mtu wangu.
Awe si wangu utarekebisha tu.
Usijali, hamna mama.
Mimi nakukubali brother.
Poa ba.
King. Bwana, mambo.
Amanda.
Za siku.
Sawa, mahali zaidi.
Mzima wewe?
Safi, mambo vipi?
Poa.
Amanda, unajua sikukujua kabisa. Sasa nasema nani ananiita huku?
Maana mimi sifahamiki vizuri.
Za maisha.
Salama, hali zaidi.
Nzuri.
Siamini kama Amanda.
Haya, huku unatokea wapi?
Mimi naishi hapo nyuma tu.
Jamani. Ina maana unataka kuniambia tuko jirani?
Kwani nao unaishi huko?
Mimi sikai mbali, mtaa tatu tu hapo.
Ah.
Za maisha.
Salama, nashukuru Mungu. Basi si mbaya na wewe ukipajua ninapoishi, please. Karibu bwana.
Da. Hautonichelewesha lakini.
Sitakuchelewesha. Upajue binadamu, huwezi jua siku yoyote, au sio?
Ana nawahi kufika.
Nikuta ndo.
Asante.
Nilikuwa ingia tu na viatu sio. Nilikuwa naingia kuchukua vocha pale. Karibu.
Asante.
Ah.
Nifunge.
Tufunge tena. Karibu.
Asante.
Ah. Sio kuletea kinywaji gani?
Hapana. Asante.
Au ndo naona utachelewa.
Nashukuru.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani Amanda.
Asante.
Nimefurahi hata umekuja kunitembelea.
Mimi nashukuru tu kufahamu.
Bana, unajua hapa katikati nilipatwa na matatizo kidogo. Si unajua watu wa Swahili tulivyo. Wanadamu wakanitilia fitina, nikafukuzwa kazi, nikanyang'anywa kila kitu. Huwezi amini mimi nimekaa Segerea miezi 3.
We.
Ndio nikatoka yani. Kwa hiyo ndo nilivyotoka nimeona nianze maisha upya. Si unajua tena mimi mwanaume bana, najua mambo taratibu. Lakini nakuomba sana Amanda, yani usithubutu kumweleza staff wangu yote kipindi kile wakati tunafanya naye, pindi utakapoweza kuonana nao juu ya maisha yangu.
Lakini King, mimi naona hakuna sababu ya kukwepa hali halisi.
Ya no, yani si kwamba nakwepa kwa sababu huwezi jua mwanadamu bado ana hasira gani na mimi. Yalonikuta ni mengi Amanda, najisikia vibaya sana.
Ila sio mbaya, naheshimu maamuzi yako.
Tashukuru yani yoyote utakayemuona usimueleze yani swala la maisha.
Sitathubutu kumwambia mtu mwingine kwa sababu mimi naona haileti maana. Haya ni maisha yako na yana maisha yake.
Nashukuru kama itakuwa hivyo.
Siwezi kumwambia mtu mwingine kwa sababu
Maana sijawahi kukaa na muda wewe sana kujua hilo. Ene, kuna kitu umenishangaza, umeniambia wewe unaishi mtaa tatu tu hapa. Toka lini sasa?
mimi mbona niko toka zamani huko.
Unajua inanishangaza kwa sababu tulikuwa nakumbuka kipindi kile na kushushaga Sinza madukani.
Ah, bana, usinikumbushe mbali.
Sasa hapo ndio inanishangaza, au kipindi kile mlikuwa mnakaa kule ndio baadaye mkahamia huko.
Hamna bana. Sijawahi kukata siku moja Sinza. Mimi nimezaliwa huko Mburahati na nimelelewa huko Mburahati.
Sasa kule Sinza madukani ulikuwa unaenda kwa nani?
Unajua kipindi kile, yani wewe mwenyewe unaelewa, sina hata haja ya kujielezea sana. Bwana, ni story ndefu. Mimi nilikuficha tu. Sijawahi kukaa hata siku moja Sinza. Nilikuwa natoka huko huko Mburahati na kuja kule tunaonana narudi zangu.
When I say goodbye, it is never for long, 'cause I know our love still lives on. It'll be again exactly like it was, 'cause I believe.